Wema Sepetu ameweka video hii kwenye peji yake ya Instagram. Hapa kama unavyomuona akiwa anamwaga machozi ama analia, na ni moja ya vipindi vyake ambavyo vinapanda kupitia Wema App. Sijui alikuwa anaulizwa nini hapa ama sijui alikuwa anaongea nini, kwa sababu ametoa sauti na kuacha tu soundtrack, na kama unavyomuona hapa akiwa anamwaga machozi. Wema baada ya kuweka video hiyo kwenye caption ameandika, I know big girls don't cry, but strong ones do. It will be well baby, it will be well. Akaweka emoji za kushukuru na emoji za kopa. Hapa anachokimaanisha ni kwamba anafahamu kuwa wasichana wakubwa hawalii, lakini walio imara wanalia. Na anasema itakuwa sawa, itakuwa sawa baby. Comments 900 mpaka sasa zipo kwenye hii post yake. Wengi wakawa wanajiuliza, of course, unafahamu Wema analizwa na mengi kutokana na yale ambayo wanayafahamu, anatamani kuona anayapata. Mfano mzuri ni mtoto. Hiyo ni issue ambayo wengi especially mashabiki zake wanafahamu imekuwa ikimnyima sana usingizi wa Sepetu. Kwenye comments hapa wamekuja watu wengi. Nimeona comment ya Raisi ameandika, natamani siku uamue utoke hiyo nchi, usafiri nchi ya mbali, japo kwa muda tu, ukutane na watu tofauti kabisa na uliowazoea, upate marafiki wapya watakaokupenda Wema kama binadamu, sio Wema kama star, sababu una roho nzuri sana na unajua kuishi na watu. Unastahili kuwa na watu wenye upendo wa dhati kwako pia. You deserve it ma, love you always. Whozu boyfriend wake amekuja kuandika kwamba calm down baby, love you, na sio mimi tu, wengi sana tunakupenda. Wema akamwambia nachoka baby, walai, love you mochi baba wangu, but all will be well inshallah. Wewe ndo faraja yangu kubwa, you know. Akamwekea vimoji vya kuhuzunika hapa. Nimeona mashabiki nao pia wamekuja kuandika comments ndefu sana. Huyu anaitwa Dion Sami ameandika, Wema wewe najua kinachokutesa ni kupata mtoto. Nakwambia hakuna kitu kinashindikana kwa Mungu. Watu wanazaa mpaka uzeeni. Nikwambie tu, sio kila mwenye watoto ana furaha, hapana. Wapo watu wamezaa lakini ni kama hawajazaa. Wengine wanapigwa mpaka na watoto wao na kujuta bora asingezaa. Niamini, wanadamu hatutosheki, hata Mungu akupe watoto 100, lakini na imani bado utahitaji kitu kingine. Wakati wa Mungu ni wakati sahihi. Mungu akupi unachotaka, anakupa unachostahili. Yo Wanda ameandika, usipende kuwalaumu watu unaodhani wanaweza kukusaidia, labda ni marafiki zako au ni ndugu zako au ni watu unaowaamini sana na kuwategemea. Sikia, usiwalaumu bali uwashukuru, maana ilikuwa lazima wasikusaidie, wakudharau, wakucheke ili uangamie, ili makusudi wamuone Mungu wako akikusaidia na kukuheshimisha mbele ya upeo wa macho yao. Husna amemwandikia Wema kwamba mdogo wangu, lia kwenye msala, mlilie Mungu, not kwenye social media. This is a powerful and helpful tool. Look for God's empathy, not social one. Wishing you well. Florentina Moses ameandika, jamani, sisi binadamu tujifunze kunenea mema. Huyu dada tumemwandama sana. Kama binadamu anaumia, inahuzunisha sana. Mungu akakutane na haja ya moyo wako, wala usilie. Uzuri Mungu sio mwanadamu, wala sio kiziwi na wala sio kipofu. Naamini atakujibu hitaji la moyo wako. Flaviana amemwandikia, ipo siku Mungu atakufuta machozi yako na yote unayoyatamani yatakuwa. Just hold on dear. Shamsa Ford ameandika, kulia ni afya baby. Mrisho Shotas ameandika, Wema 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 TZ inaingia kwenye segment ya kulia sasa hivi, vile wajua we huliagi peke yako. Race amemwandikia hapo baada ya Mondi na Zuchu kutangaza uchumba huku Wema anateseka sana. Mnajua Wema hata awe na nani bado mawazo yake yapo kwa Mondi. Mtakuja kunikumbusha haya ninayoyasema. So comments ni nyingi sana kiukweli, ukitaka kusoma nyingine nyingi zipo kwenye hiyo post yake ambayo ninaizungumza, na asilimia kubwa ya mashabiki hapa wanamuonea huruma sana Wema Sepetu kwa namna ambavyo wanampenda na kuona yupo katika situation kama hii. Inaonekana kuna jambo ambalo linamtatiza kwa sasa, na ndio maana hata huyo boyfriend wake Whozu amekuja kumwambia hapo kwamba calm down, kila kitu kitakuwa sawa, usilie, na kumfariji na vitu vingine. Mashabiki nao pia unaona hapa kuna mwingine ameandika kwamba Wema akilia basi Tanzania yote inalia, kutokana na namna ambavyo wanampenda mpaka walikuwa wanamuita last born, au sio? So ndo hivyo, Wema Sepetu inaonekana kuna vingi vigumu vinamtesa, vinamuumiza, vinavyopelekea yeye kulia, na ameamua share huku kwenye social media kwa sababu kuna watu sio tu wanaomchukia, wapo pia ambao wanampenda na kumwombea mema. Una mtazamo gani hapo kwenye sehemu ya comments? Lakini mimi niseme tu kama kuna jambo ambalo linakusumbua Wema Sepetu, basi tukuombee, kila kitu kitakuwa sawa. Anyway, subscribe kwa taarifa nyingine kila wakati.